Mimi nakuomba mheshimiwa, usiwakubalie, usikubali ahirisho tena. Walete hiyo information ambayo uliwaambia wao wameifile High Court, wailete hapa, tuwasubiri waisome, halafu niwapitishe kwenye kurasa 102 za maelezo yangu. Kama itachukua labda siku 4-5, sio nyingi sana ukilinganisha na siku 112 ambazo tumechezewa hapa. And then twende mahakama kuu tukakabiliane huku. Lakini this charade has to end here. Kwa usipowakubalia mheshimiwa, ukiwakatalia, what is the option? The option is what was given. Na leo nimekuja na mahakama ya rufani Abdalla Kondo. Nisaidieni kama mnayo mawakili ili nisichelewe. Abdalla Kondo, mahakama ya rufani. Ili mahakama isichezewe chezewe na mawakili wa serikali ambao ni wazembe, hawajui kufanya kazi sawasawa, wanarefusha mashauri bila sababu. Abdalla Kondo, Court of Appeal ilisema mahakama yako ikikataa ahirisho, ikichoka na maahirisho ifute kesi. Kama kuna mtu anipe, ninayo mahali. Abdalla Kondo versus Republic, Court of Appeal. I have it somewhere. Utaipata mheshimiwa, utaipata. Abdalla Kondo. Naomba. Kuna mahakama nyingine inaendelea hapa. Nipe citation. Abdalla Kondo versus Republic, Criminal Appeal number 322 of 2015. Criminal Appeal number 322 of 2015. Sasa mheshimiwa, kwenye Abdalla Kondo mahakama ya rufani ilisema, actually it cited with approval decision ya mahakama kuu kwenye kesi ya Deman, kwa sababu sina nakala yenyewe hapa, I wouldn't be able, I had it, sitaweza ku, lakini kulikuwa na the famous case ya Deman, you know the name Deman, ulikuwa uamuzi wa mahakama kuu uko reported I think in the 1980 TLR. Mheshimiwa Jaji Kiongozi Nassoro Mzava as he then was, Na Deeman had cited with approval the Court of Appeal for Eastern Africa Nguma ambayo za mheshimiwa. Kwa hiyo maelekezo ya mahakama ya rufani Tanzania ina Abdalla Kondo, inapotokea huu mchezo usioisha wa ahirisho, ni kwa mahakama kusema hapana, mahakama haitaahirisha hili shauri tena, na kama hamwezi kuendelea, mahakama inalifuta. And you have a choice. You have a choice ya kuni discharge au ya kuni acquit. Na nilisha 5 kwa mazingira ya kesi hii, mchezo huu acquit. And an order for acquittal would be fair and just under the circumstances. Kwa mheshimiwa, nakuomba sana kwa heshima ya mahakama hii, nakuomba sana usiwakubalie kuahirisha. Narudia tena mheshimiwa, for once, say no. For once say, kwa mara ya kwanza waambie mahakama hii haipo kwa convenience ya